Mwalimu Clement Mheni mkoani Morogoro. Atatuambia alikuwa ni mwalimu wa wapi, amefundisha wapi, kwa nini ameamua badala nzuri kabisa teknolojia ya vitalu nyumba. Jina langu ni Gigwa Mhule, tuma ujumbe wako nami nitausoma hapo. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Salama, habari za kwenu?
Nzuri.
Ndo mzee Mheni.
Ndio mimi.
Kwa nini uje tena huku? Si ungeendelea tu kukaa mkaleana na bibi?
Unapostaafu mashauri ni mengi. Hata ndani ya watoto wangu kuna wengine nisema baba ukae tu upumzike sasa. Lakini nikamwambia hapana, siwezi kukaa na kupumzika tu. Mwili huu unahitaji mazoezi. Kwa lazima nipate mahali ambapo naweza kufanya mazoezi ya mwili. Na kwa sababu tumezoea kilimo, nikaona mahali pazuri pa kufanya zoezi ni kilimo.
Okay.
Baada ya hapo kufungulia redio nikasikia watu wa Riwade wanatangaza habari ya kilimo cha bustani kwa kutumia green. Kasikiliza ile tangazo lao kama mara mbili, mara ya tatu nikaona sina sababu ya kupiga simu kwa sababu ni karibu tu, niende nikawaone. Nikafika nikawaona, nikaweza kupata elimu ya kutosha sana. Nilipopata elimu ya kutosha, baadaye nikaona na kitabu, nikamwomba yule injinia anipe na kile kitabu, na hapo hapo nikaona kwamba siwezi kuchelewa, moja kwa moja tuingie mkataba.
Umefikia wapi basi? Tuingie tuone ba.
Fanya kazi hizi unalala vizuri kuliko kukaa tu kwenye kompyuta kwenye nini. Hapo nafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo nilipata wataalamu injinia wa kudesign hii greenhouse, ambaye mmojawapo namuona kama yupo hapa, bwana Injinia Hamisi. Basi wakaja tukashauriana, kaja na bwana kilimo naye tukashauriana kuhusu udongo, tukamweleza changamoto za hapa, maji yanayotuama na nini na wadudu dudu. Lakini baadaye tukaweza kuanza shughuli vizuri, kuandaa matuta humu ndani. Niliona ni
Labda utupe historia yako kidogo. Ulikuwa mtumishi serikalini, ulifanya kazi wapi? Na kwa nini uliamua sasa kuangukia kwenye kilimo? Karibu.
mimi professional ni mwalimu. Nilianza kazi nikiwa na diploma ya walimu, baadaye nikaenda kujiendeleza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilipomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam nikahamishwa toka Milambo Sekondari kuja Kilakala Morogoro. Nilipofika Kilakala Morogoro, nikaona Morogoro ni nchi nzuri, ni sehemu nzuri sana. Nikatafuta eneo la kujenga, anza process ya kulinunua na kuanza ujenzi. Baada hapo 93 nilirudi tena Tabora. Kanisa likaniomba kwenda kuwa mkuu wa shule moja Umoja Sekondari Igunga, ambako nimekuwa headmaster hapo kwa miaka 20.
Igunga.
Baadaye nikawa kanisa likanipa ukurugenzi wa idara ya elimu baada ya kanisa kupanua idara yake ya elimu kuwa na sekondari nyingi kama 10 na vyuo kama 7. Basi wakaniteua kuwa mkurugenzi, lakini nikafikia hatua kustaafu. Bahati nzuri nafikia hatua kustaafu, nilikuwa nimeshamaliza ujenzi wangu wa nyumba. Kwa hiyo sasa kwenye mafao yangu nikaanza kufikiria nitafanya nini. Ndio nikaona kwamba ile eneo la nitafute sasa uwezekano wa kulima kisasa. Ndipo nikapata ndugu zangu wa Riwade kupitia matangazo, nikaenda nikawaona, wakanishauri, kaanza kujenga kitalu nyumba mahali hapa. Lakini ilikuwa na wadudu. Baadaye hoho chache zilikubali. Zikakubali vizuri sana. Lakini baada ya muda wakaingia ugonjwa wa mnyauko kwa tule. Eneo tulitakiwa tulichome moto lote ili kuua wadudu ambao wapo, na ule udongo kuendelea kuupima kwenye maabara. Tulipima tu kwa macho na mtaalamu wa kilimo kwenye maabara kuona kwamba kuna wadudu gani hapa. Sasa baada ya hapo wataalamu wakasema, bwana, hii changamoto sio wewe tu, hata SUA wamepata changamoto, tukupeleke SUA ukajifunze. Nikaenda SUA,
Na ustaafu wote huo ukaona uende ukatafute elimu tena SUA,
Nikaenda SUA pale kujifunza kwenye vitalu nyumba vyao, wakanionyesha mfumo huu wa viroba. Nao walipata changamoto ya udongo, pamoja kwamba ni wataalamu, walipata changamoto ya udongo. Kwa hiyo wakaona sasa waende kwenye hatua hii ya viroba. Kaona hoho walivyostawisha vizuri kwenye viroba, kaona nyanya walivyostawisha kwenye viroba, nikaanza kutiwa moyo. Tukaja na wataalamu, wataalamu wakasema lakini sasa lazima kutiti pia huu udongo. Ikabidi tutafute tena cover
ambalo ndo hili limefunika hapa chini.
hili ambalo umeliona limefunika hapa. Kwa hiyo
Kwa hapa ardhi siwezi mpaka lifunuliwe.
ardhi utaweza kuiona kwa kule pembeni, unaweza kulifunua ukaiona ardhi vizuri. Kwa hiyo wakanishauri hivyo kwamba tuingie gharama nyingine ya kutafuta hili cover, kununua viroba na kuwa na udongo mwingine kutoka nje, hasa wanaostawisha miti mbalimbali ya matunda na nini. Kwa process zote katika kushauriana, nikaona basi niingie katika gharama hizo. Kanunua ile dawa ya kupulizia kwanza, matuta nikayasambaza yaliyokuwepo, na mfumo ule wa kwanza wa drip wakasema kwenye viroba hautafaa, lazima kuweka mfumo mwingine mpya, kwa sababu ule unatoa matone kidogo sana, ule wa kwanza wa ardhi moja moja kwenye matuta. Kwa hiyo ndio tukaja na mfumo huu mpya, tukapuliza dawa eneo zima hili na nje kuzunguka kitalu nyumba hiki, za kupanda mbegu hizi za tango moja kwa moja. Kaona zote ziliota zote zikaota vizuri kabisa.
Tunatembea babu, natamani kutembelea shamba lako. Usinibanie babu, au unadhani mimi nitaiba matango?
Matango unachuma tu, unachuma na unapata la kula.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sasa umetoka huku kote, uko wapi na una matarajio yapi sasa?
Sasa hivi baada ya kubadilisha mfumo, kwa kweli nimehamasika sana kwamba sasa nitatoboa, kwa sababu nilikuwa na miche michache tu kwenye kona pale ya matango, lakini kama miche sita hivi kipindi hicho cha kwanza iliyo survive, ambayo baadaye nayo ikapata mnyauko, lakini niliweza kupata shilingi 80,000 miche sita.
Tatoboa. Miche 6.
Kitu nilichokiona ndugu mtangazaji ni kama ulivyoona sasa, nikaona kwamba niongeze hii miche ya tango, lakini tukashauriana kwamba ni vizuri na nyanya ambazo nazo tulifeli tujaribu na zenyewe tuweze kuona kwamba na zenyewe zitasurvive na zenyewe zitakwenda vizuri. Kwa hiyo tuliweka kama row hizo mbili kama unavyoziona kama majaribio pia kwa nyanya, lakini kwa sehemu kubwa nimeweka matango.
Asante baba. Matango yanaweza kukabiliwa na magonjwa yapi?
Experience niliyoiona kwanza, kama udongo hauwi treated na inapofikia hatua ya kuzaa pia kama kunaingia na mnyauko, pia dawa haikupigwa kuzunguka eneo. Na hasa kama milango haifungwi karuhusu wadudu toka nje kuingia, wanaleta hali hizo za mnyauko.
Asante. Lakini kuna matango mengine yamekuwa yakiiva, unaliona labda lina kovu au limejikunja hivi, lakini wewe matango yako yamenyoka. Tupe siri ya hiki.
Siri ya hii wataalamu walioniambia ni kukazana kumwagilia.
Sawa kabisa.
Yakipata maji ya kutosha wakati wote, matango yako yanakwenda vizuri zaidi. Na hata pia nilikuwa nimepata elimu nyingine kwamba pia ni vizuri kuyachuma yakianza kukomaa ili yaruhusu chakula kiendelee kupanda juu kwa maua mengine yanayotokeza. Na hilo nalo nimelikubali kabisa kwamba ni kweli. Ukiangalia matango mengine juu kidogo panaanza kufifia, lakini kumbe ni kwa sababu ya yale ya chini yanaendelea kula chakula,
Kumbe ukiacha kwa muda mrefu huku juu yanafifia.
yanafifia. Lakini
Umefanikiwa nini sasa kupitia kilimo baba?
ndio ninaanza, lakini na matarajio makubwa. Ndio ninaanza kwa hali ambayo nimeiona na matarajio makubwa ya kufanikiwa yale malengo nilionayo ya kuweza kupata hela ya kunisaidia kujiendesha kimaisha badala ya kuendelea kutafuna pensheni yangu.
Vipi kwa mkulima ambaye atakuta hali kama hii? Hiki ni nini? Ni ugonjwa gani? Ama shida ni nini?
Ninatumaini hilo, kama unavyoona hapo maji yanakuwa ni mengi na tango hilo lilikuwa tayari limetua kwenye maji, limegusa chini kwenye maji.
Lilikuwa limegusa chini hivi. Nitagundua vipi kwamba matango yangu yamekomaa na ninayavuna kwa kutumia njia ipi?
Matango unagundua kama yamekomaa.
Hiyo kikonyo kikisha dondoka kama hili hapa.
Na unaona linaanza kuleta na mistari kabisa. Hili tayari limefanya nini? Limekomaa, linafaa kwa kula.
Hebu tuonyeshe njia sahihi ya kuvuna matango, lakini unapoyavuna unayaweka katika mazingira yapi ili yawe salama sasa?
Wakati wa kuvuna matango lazima uwe na kikapu cha kuyabebea, sio unadondosha chini.
Tusaidie kutuangalizia lililokomaa, halafu tupe darasa namna ya kuvuna.
Hili ni mojawapo ambalo limekomaa, unakuja unakata tu hapa. Wakati unataka kukata tango, unahakikisha unalikatia kwenye kikonyo chake, sio huku kwenye mche, kwa sababu ukikata kwenye mche unaudhoofisha huu mche, unaweza ukanyofoa vibaya mche tayari ukakatika hapa, lakini unakata hapa kwa urahisi tu.
Kuuliza hiki baba, kwa nini tunanyofoa kutolea hapa? Kwa nini nisitoe hiki?
Ukitolea huku unakuwa tayari unaudhoofisha. Kwa hiyo lazima utolee hapa kwenye kikonyo kilichounganika na tango.
Asante sana. Tuambie sasa, unawashauri nini? Kuna wazee wengine wamekuwa wakistaafu, hajui afanye nini, akifika anaanza tu kulia, wanangu wamenidanganya, tulime matikiti, lakini mwisho wa siku nimelima matikiti, hela zote zimeenda. Wewe hukuipata hii changamoto?
Kwa kweli kwa hali hii ambayo sasa hivi naiona ya kitalu nyumba, naona ni mkombozi mkubwa kwa mstaafu, kwa sababu kwanza hakuna kazi kubwa kama ulivyoangalia, kuna palizi hapa tu. Asubuhi naweza tu kukua huko pembeni na nyofolea tu vijani vinavyojitokeza, kwa hiyo haina kazi kubwa.
Lakini sasa wewe ulifanikiwa vipi baba? Kwa sababu hujasikia kwamba kuna wastaafu ambao wamelizwa sana mafao yao, kwamba alikuwa
Tulishauriana na watoto baada pia ya kuona kwamba kuna mifuko ya uwekezaji ya umoja UTT. Nikamwambia wanangu, mimi sina pension ya kila mwezi. Pension yangu ilikuwa ya mkupuo. Kwa hiyo nilikuwa serikalini, nikatoka serikalini nikaenda kanisani. Kwa hiyo nilikuwa na pension sehemu mbili, NSSF na serikalini. Kwa hiyo ilipogoma ile mifuko kuunganishwa, basi ikabidi kupewa pension ya mkupuo. Kwa hiyo nikaweka kwenye mfuko wa UTT. Mfuko wa UTT ni mzuri sana kwa sababu nakupa nidhamu ya uchukuaji hela,
Sawa kabisa.
kuuza vipande vyako. Kwa hiyo unauza vipande vyako kulingana na hitaji kamili ulilonalo.
Asante.
Kwa hiyo mimi nilipoongea na hawa watu, niambia gharama nzima ni hii.
Soko.
Nilienda kwenye mfuko wangu wa UTT nikauza vipande vyangu ndio nikalipa. Maji yakipungua sana, mche usipopata maji kwa wakati wake, haya ndio matokeo yake. Jani linaanza kunyauka taratibu na kukauka.
Mtazamaji wa Star TV, tayari tuko shambani ambapo leo tunaangazia kilimo bora kabisa cha zao la matango. Lakini katika njia ipi? Katika njia ya vitaru nyumba. Tunaye hapa mtaalamu, atajitambulisha jina lake, lakini pia atatupa elimu juu ya uandaaji wa shamba, lakini pia upandaji na unaweza vipi kulitunza shamba lako. Naitwa Gigo Mhule, dondosha ujumbe wako nami nitausoma.
Kwa majina naitwa Hamisi Mwenye Haji, ni engineer, lakini vile vile position yangu katika kampuni ni operation manager. Lakini vile vile niko hapa kwa muda mrefu tu kwa ajili ya kumfanyia consultants ama ushauri mkulima ambaye tulimjengea greenhouse. Lakini katika greenhouse huwa kuna vitu tunaviangalia wakati wa kujenga, lakini sana sana kabla. Ila kabla tunaangalia jiografia ya eneo, kwa sababu eneo lazima liwe flat ili kuruhusu miundombinu hasa ya hizi drip irrigation system.
Naandaa vipi shamba la aina hii?
Aha. Mnavyojionea hapa tumeweka viroba. Tumeweka viroba kwa sababu ili eneo letu mwanzoni lilikuwa na changamoto ya wadudu. Kuna wadudu wengi sana hapa chini. Tulichokifanya tukachukua cover ambayo nao ni greenhouse cover kama hii ya juu mnavyoiona. Tukailaza chini. Tulipiga kwanza dawa, tukaweka cover, alafu baadaye tukaweka viroba. Kwa sababu huwezi ukasema uache uje ulime baada ya wadudu kufa, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo lazima ulime. Tukachukua udongo ambao wenyewe uko treated, uko vizuri, Tukaujaza kwenye viroba vyetu kama mnavyoona, alafu tukaupanga humu.
Udongo wa kupanda matango unatakiwa uwe na virutubisho vipi au unatakiwa uwe na madini yapi?
Aha. Udongo kama udongo lazima uwe na madini mbalimbali. Hasa hasa lazima kuwe na madini ya calcium, kwa sababu baadaye udongo unapokuwa unakosa madini ya aina hiyo, mazao yetu au matango yanakuja yanabadilisha majani. Lakini majani yanatakiwa yawe kijani kama hivi mnavyojionea. Kwa hiyo ingekosekana madini ya namna hiyo, maana yake majani yasingekuwa na hali hii. Kwa hiyo lazima kuwe na madini ya calcium. Lakini viko virutubisho vingi. Ndio maana udongo huwezi ukauamini kwamba una virutubisho vyote, lakini baadaye kuna mbolea maalum ambayo ni ya madukani.
Matango na menyewe naotesha kwenye kitalu kama nyanya.
Hapana, matango kama matango yeye yenyewe huwa ni sensitive sana kwenye kuota, tofauti na nyanya. Kwa matango tunachukua mbegu moja kwa moja, tunaiweka kwenye mfumo wetu wa umwagiliaji, tunaifukia kidogo chini, lakini sio chini zaidi, ni kidogo, ni chini kidogo ili aweze kutokeza kwa haraka. Huu mfumo wa umwagiliaji tunauita ni drip irrigation system au ni mfumo wa umwagiliaji wa matone, kwa sababu wenyewe wanadondosha maji in form of drips, yani kwa mfumo wa drip. Sasa hii pipe hii ni bomba maalum ambayo yenyewe inaitwa blinding pipe ambayo ina milimita 16, namaanisha diameter. Kwa hiyo tumeifunga hii, nia ni kwamba ni kuruhusu maji kutoka kwenye sosi yetu ambayo ni tenki kuweza kuja moja kwa moja kwenye shina la mmea kama mnavyojionea hapa. Sasa spacing ya tango kama tango kwa hapa tumeweka ni sentimita 60. Lakini standard inaonyesha kwamba tango unaweza kupanda kwa kuangalia sentimita kuanzia 50 hiyo mpaka 60. Kwa hiyo kwa hapa tumeweka sentimita 60. Kwa hiyo ni reasonable kabisa, kwa sababu hata majani yakiwa yanakuwa hawezi kuingiliana kama hivi. Kama unavyoona kuna spacing ya kutosha hapa, majani ya huku hayaingiliani na majani ya huku.
Hii mbegu inaitwaje, lakini ni aina ipi ya mbegu?
Hii mbegu tumeitoa kwenye kampuni ya Rijikizwani. Ziko kampuni nyingi ambazo zinazalisha mbegu, lakini Rijikizwani ndio mbegu ambayo tumepanda matango yetu. Hata ukiangalia wataalamu wanafahamu au mtu ambaye ni mzoefu anafahamu tango lenyewe tu ukiliangalia unajua kabisa hii mbegu inatoka Rijikizwani. Pani yake au maisha yake ni miezi mitatu baada ya kupanda. Kwa maana yake kila wiki unakuwa unaweza ukatoa. Kwa mfano ukiangalia naomba nikupeleke kidogo kwenye mmea ambao wenyewe umetoa matango mengi zaidi. Kama unaweza ukaja kuangalia hapa, mmea wangu huu hapa. Huu ni mmea wangu au mche wangu wa tango, unaweza ukauona. Huu ni mche mmoja tu, lakini unaonyesha una matango 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, matango 8. Na hapa ukiuangalia haujafika kokote, umeishia tu katikati, lakini huu una tabia ya kwenda mpaka juu na kuzungushiwa chini. Kwa unaweza kuangalia ni jinsi gani au kiwango gani ambacho hii mbegu ni nzuri sana. Kama mnavyoweza kuona, kwa mfano ukiangalia haya matango yetu hapa, haya ni makubwa, yana muda kidogo tu umebakia tuweze kuvuna. Lakini yako matango mengine ukiangalia yako juu wenyewe kama haya nao pia bado kidogo. Lakini yako matango mengine madogo madogo ndio yanaanza kuwa. Kwa maana yake haya matango ambayo yako chini kama hili hapa, unaweza kuanza kuvuna wiki ya kwanza, wiki ya pili haya yanayofuatia yanaendelea kukua. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba tango unavuna yenyewe kila baada ya wiki, kila baada ya wiki. Kwa muda wa miezi mitatu mmea wako unakuwa sasa umeshachoka, unaweza ukatoa kwa ajili ya kuweka mmea mwingine.
Natamani uje unisaidie kuwafundisha watazamaji wetu juu ya kufunga hizi kamba, ili hata ambaye anatamani kuingia kwenye hiki kilimo ajue hizi kamba zinakuwa zimeunganishwa na nini.
Aha. Sawa. Kama mnavyoweza kuona, kwanza kamba yako juu lazima ifungwe kwenye binding wire au inaitwa crop support wire. Sasa ukishaifunga kamba yako, unauvizia huu mmea ukiwa bado mdogo, haufungi ukiwa katika stage hii. Hapa tayari ushakuwa na uzito ambayo unaweza ukashindwa kuufunga. Lakini ukiwa katika stage ya chini kabisa, maana yake at least sentimita 20 unaweza ukaanza kuufunga, maana unakuwa haukusumbui. Lakini kwa hapa sayansi ni ndogo tu. Unachukua kamba yako, unakuja karibia na shina kabisa chini, unaufunga, lakini katika extent ambayo haukazi sana. Kama mkiangalia imelegea legea kidogo. Ukikaza sana unakuwa unaupa ule mche stress, bado unaweza ukaja ukua haufanyi vizuri katika production. Kwa hiyo unakuwa unaukaza kidogo tu, halafu baadaye unakuwa unauzungushia kwenye kamba yako kama mnavyoona, unauzungushia, unauzungushia, halafu baadaye unakuwa unapanda mpaka juu kwenye zile waya zako. Lakini mtu anaweza kujiuliza kwamba sehemu ndogo kama hii nawezaje kupata faida baadaye? Lakini niseme tu kwamba mazao ambayo unayapanda katika greenhouse yanakuwa yanakosa zile changamoto ama pirika pirika za mazingira ya nje. Kwa mfano, kuna issue ya wale wadudu ambao ni waharibifu. Wadudu waharibifu wanaweza kaingia shambani kwako kuharibu mazao. Unaweza ukaja kutoa tango, lakini tango lisiwe na ubora kama huu ambao unauona hapa. Siku kwenye soko unakuja kuuza kwa bei ya chini.
Asante. Gharama za uzalishaji wa zao la tango zikoje sasa na masoko?
Aha.
Kwanza kabisa katika greenhouse huwa tuna tabia ya kutarget hasa kile kipindi ambacho mazao yanakuwa ni adimu. Kwa mfano kuna kipindi cha mvua kali, nyanya huwa ambazo zinalimwa katika open field hazifanyi vizuri. Watu wengi huwa wanakosa, wanalalamika mnyauko na nini. Lakini tukipanda ndani ya greenhouse tunahakikisha mazingira yote tumeondoa. Maana yake nyanya zinakuwa zinafanya vizuri. Kwa mfano, greenhouse ya mita 8 kwa mita 30 inao uwezo wa kutupatia tani 5 mpaka 6 kwa ule msimu wake mzima wa nyanya. Sasa tani 5 ukiangalia kile kipindi ambacho bei inakuwa iko juu sana, kilo moja unaweza kuuza kwa shilingi 1000. Kwa tani 5 ni shilingi ngapi? Ni karibia milioni 5. Lakini uwekezaji wake tuashumu na milioni 5 hiyo hiyo, lakini baada ya muda unalima tena.
Greenhouse wengi wamekuwa wakizoea hivyo kuita, lakini kwa Kiswahili ni kitalu nyumba. Hamisi Abdalla yeye ni mtaalamu wa mazao, atatupa utaalamu juu ya uchavushaji wa matango hasa ndani ya kitalu nyumba, lakini pia atatuambia na wafanye nini sasa ili mwisho wa siku waweze kujiajiri.
Pollination kwa kawaida inafanywa na nyuki, au kwa neno lingine tunaweza kutumia uchavushaji, si ndio? Uchavushaji huu huwa unafanywa na wadudu kama nyuki, lakini kutokana na mfumo wetu huu hapa wa ulimaji wa kisasa, yani kwamba tunalima katika kitalu nyumba, wadudu wa aina yoyote ile hawaingii hapa ndani. Kwa hiyo je, tunafanyeje hii pollination au uchavushaji? Kwa hiyo kufanya pollination katika uzalishaji wa hii mimea yetu hapa ndani, huwa tunagonga kwenye hii kamba, basi zile pollen huwa zinaanguka, yani sema ule ungaunga ule unaanguka, unakuja kuangukia kwenye ua lingine. Kwa hiyo pale ili uzalishaji utokee ni lazima kuwe kuna male na female, yani kwa maana mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo uchavushaji huo unafanywa endapo hili huwa limefunguka na hilo lingine, ule ungaunga unaanguka pale na unaendelea kuzalisha matunda kama kawaida. Tumevinyoosha hivi viroba kama unavyoviona, havijapindapinda kulingana na huu mpira wetu. Huu mpira kama hivi viroba vitakuwa vimepinda, haya maji haya yatakuwa yanamwagikia pembeni kabisa mwa hichi kiroba, na huu mmea utakuwa unakosa maji. Mwezi huu mmoja tokea tumepanda, na kama mnavyoona sasa hivi tango hizi hapa tokea tumepanda sasa hivi inaelekea ni mwezi mmoja, lakini iko tayari kabisa pakuliwa. Ndugu zangu vijana, vijana wenzangu, wadogo zangu wote ambao tumetokea, tumesoma, tumemaliza vyuo, tumemaliza shule za kawaida, kwa sasa tuko mitaani, tumekaa bila kujishughulisha kwa kitu chochote kile. Hiyo kitu haifai, labda tukakaa tukasubiria serikali ituajiri, wakati tuna nguvu na serikali tayari ishatuwekea vitu vichwani mwetu. Tuje tujiajiri vijana wenzangu. Mazao kama haya ya tango, nyanya, ukulima huu unatupatia ajira moja kwa moja sisi vijana.
Ushauri wako sasa kwa vijana wanaolia ajira hamna, lakini pia kwa wastaafu, ili wakistaafu wawe na cha kufanya. Karibu baba.
Kwa wastaafu wenzangu hasa kushughulika na kuona kwamba uwekeze wapi kwenye kilimo. Mimi kilimo cha kitalu nyumba kinalipa.
Ni jambo la kumpigia makofi mzee wetu Clement. Yeye amestaafu, lakini pia akasema kwamba mimi kustaafu kwangu sitaki kushinda nikiwa nimekaa na wajukuu zangu, nianze kukusanya mikono yote, wanangu naombeni mnitumie haka kamia. Hakuyataka yote hayo. Ameamua kuingia shambani. Wewe kijana ambaye ndo kwanza nguvu unayo, unasubiri nini sasa? Naitwa Gigo Mhule na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kilimo Bora, na leo tulikuwa tunaangazia kilimo cha zao la tango kupitia vitaru nyumba. Bye bye, tukutane Jumamosi nyingine wakati kama huu.